Karibu sana wageni ambao wamekuja wakatusaidia kwa harambee ya our brother ambaye alipata accident. Mimi naitwa Evans Nyongesa Nassiuma. Aliyepata ajali ni my brother Moses Matumbai. Na nilipopata hiyo ripoti nilikuwa nimeenda mkutano mahali huko Mount Elgon, huko sehemu za Saiwa Kipsaina, na nilipigiwa simu na Baba Godfrey na nikawacha shughuli ambazo nilikuwa nazo, nikasema wacha tukuje tusaidiane ili tuone vile ndugu yetu atapata uponyaji. Nikapata pastor yetu, Pastor, Mungu akubariki sana, pamoja na yule ndugu yetu ambaye alipata accident. Nilimuona juzi anapika keyboard, nikasema Mungu ni mwema, ulitusaidia, Mungu akubariki sana. Mimi my brother Moses wakati alipata hiyo accident, tulipofika pale hatukuwa na SHA, na nikaangalia kwa simu yangu nilikuwa na around 7300 nikalipa, ndio akaanza matibabu, sababu tulikuwa tunahangaika sana. Sio, ni ukweli? Nilipolipa tukahangaika tukamaliza, ikawa on, ndio sasa tukakimbia pale Cherangany, akaanza kupata matibabu, akasema ya kwamba tupeleke Eldoret. Kuanzia pale vile tulienda hivyo, na nashukuru Mungu kwa sababu alikuwa kwa hali mbaya sana ambayo mtu hangeweza kumuona, lakini leo hii tunamshukuru Mungu kwa sababu anaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu wetu kwa sababu Mungu ni mwema. Mimi leo sitaongea siasa. Kwa hiyo 7,200 ambayo nilitolea my brother nikamfungulia SHA, nilitembea na kitu kidogo, na pia nimeongea na marafiki zangu hawakuwa wamekuwa prepared, na wakati watanipatia kitu nitaendelea kusaidia my brother. Bwana asifiwe sana. Leo sina mambo mengi. Ndugu yangu nilikuwa nimetembea na shilingi 4,000 ili iweze kusaidia my brother. Mungu awabariki sana. My brother Oliver, shemeji yangu, familia ya Ndovu, Mungu awabariki sana. Mnajua sikuangi na mambo mengi, lakini ninyi ni marafiki zangu. Tunakimbia na wewe, mengine tumwachie Mungu mwenyewe afanye kazi yake. Wakati nilipigwa, mtu wa kwanza kabisa kulia machozi kwa WhatsApp alikuwa huyo Oliver. Wakati nilifahamiwa na vijana pale Kiminini nikapigwa, ndio ujue ya kwamba ni rafiki. Alikuwa wa kwanza na alipiga kelele sana. Sasa sisi tunapendana tu. Si unaona wenye tunatafuta kitu tunapendana. Kwa hivyo tuendelee hivyo. Pale mbele ni Mungu ndiye atapanga. Sio mimi, sio Oliver, ni Mungu ndiye ataongoza vile mambo itakuwa. Si Mungu awabariki sana. Kabla sijamaliza, nimemwona Pastor Paul. Karibu sana, Mungu akubariki kwa kazi nzuri ambayo mnafanya hapa Birunda. Familia ya Batasama, Mungu awabariki sana. Mambo mengine tutaongea baadaye. Kusimama na sisi mmefanya kitu ya maana. Wale wenye wametoka mbali, Chwele wapi wamekuja. Baba yetu Joel, Mungu akutende wema kwa kusimama na hii familia kama chairman. Sasa next time ukipanga kubola Batasama bosi na kuicha. Baliwo balile sana babo waliweza kufanya ile report ta. Lakini next time tukipanga tena tuitane wote ili tusaidiane tuendelee mbele. Si Mungu awabariki sana. Thank you so much my brother. MC, nitaku.